Nimetembelea familia ya Filemon Tsinduka hapa mjini Beni, jimboni Kivu Kaskazini. Bwana Tsinduka ana mke na watoto watatu na akanielezea ni jinsi gani inampasa baba kuhudumia familia yake.
Kuishi na mke na watoto na familia nzima, unajua hata Biblia inasema ya kwamba we baba inabidi utosheleze familia yako. Kuna mapasho fulani fulani ambazo we mzazi unapaswa kufanyia, ama kama mume unapaswa fanyia mkewe, lakini inakuwa shida, inakuwa hata tatizo. Unajua kuna mahitaji ni mengi kwa ajili ya hali ya nchi, unakuwa ukikosea mahali fulani, mtoto anaweza hitaji kitu fulani, lakini unakuwa ukikosa. Ila tu kwa neema Mwenyezi Mungu tunakuwa tukijaribu jaribu tu kupata mapato hiyo kidogo, lakini kifamilia tupo salama kidogo, sababu Mungu anaendelea kutuzidishia maisha.
Nikamuuliza ni matatizo gani anayokumbana nayo katika kuhudumia familia yake.
Kufatana na ukosefu wa usalama kabisa, tunaishi na familia, maisha ni kokota kokota, lakini kuhusu vita, vita hiyo imeacha maisha na kwama kabisa, mambo inakuwa maisha inakuwa matatizo sana. Kutafuta tafuta, hata kwenda shambani unakuta vitu haviendeke sababu waasi wamechukua shamba zetu, wamechukua mimea, watu wanakuwa wakilima, lakini unamaliza kulima mimea yako, ni waasi ndio wanakuja kufanya mavuno ya mimea yako. Ni kusema maisha ni ngumu kabisa sana huko kwa ajili ya vita ambayo tunapitisha ndani ya nchi yetu ya DRC.
Sasa ni namna gani anaweza kuhudumia watoto wake licha ya ukosefu wa usalama?
So unajua watoto inabidi kuwatunza, kuwalea kusudi wakuwe ndani ya mazingira nzuri, lakini kuna mazingira ambayo watoto wanaishi ndani inaacha namna yao ya kuwalea inakuwa ngumu sana. Kama vyakula hawakule kama inaofaa, unatafuta chakula tu kusema wakule washibe, lakini chakula ambayo ni ya faida kwa mwili ya leta kama ni vitamin, kujua namna gani kupangilia vyakula, sababu kwa kawaida mwanadamu anapasha akule mara tatu kwa siku. Utaona chai asubuhi haitapatikana, mchana unatafutia kitu kidogo, utaona haiko kitu ya kujenga mwili sababu ya maisha kukua ngumu. Tunakuwa tukijaribu jaribu tu kujikaza.
Ingawa kuna changamoto, Sifa Mwana, mke wa Bwana Tsinduka, anaona bado wana furaha kwenye familia yao.
Tunaishi na jamaa mzuri sana, tunalamukaka na batoto asubuhi, banaenda kumasomo, tunabatayarisha, tunabapatia kwanza chai, banatoka kumasomo tunabapatia maharagi. Malgre ma difficulté za inji, tunakazanaka tu tubahudumie. Shida ambayo tunapitishaka hapa na batoto kujamaa, des fois batoto batatoka kumasomo, batakuya batapasula masahani, batakuya na fujo, bataenda samwa kubajirani kuharibisha vitu vya bajirani. Il faut tunabazuia pour que basiende haribisha vitu vya bajirani kule. Na batoto surtout banakuwaka nacheza na buchafu, ile buchafu nabaletea magonjwa. Il faut sie comme bamama tunakuwa na bazuia basikuwa nachezea kubuchafu sana.
Kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kaskazini, mimi George Musubao, UNNews.